Katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea inakuwa na ofisi bora za kisasa katika kila kata ya manispaa hiyo, mwananchi mmoja ambaye pia ni mwanachama wa chama hicho anayefahamika kwa majina ya Mandus Tembo maarufu kama Toronto, mkazi wa manispaa hiyo, ameanza ujenzi wa ofisi katika kata mbalimbali, lakini pia kusaidia ujenzi wa ofisi ambazo zimeanza ujenzi huo. Akiongea wakati wa ujenzi wa ofisi ya kata Bomba Mbili iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Bwana Mandus Tembo maarufu kama Toronto amesema ujenzi wa ofisi hiyo utakuwa wa awamu tatu na ujenzi wa ofisi hiyo utachukua miezi miwili na nusu.
Mazumuni ya kuchangia maendeleo ni kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa namna kubwa amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu, kukijenga chama chetu. Na Chama cha Mapinduzi ndiyo mlezi wa maisha ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hakuna maisha pasipokuwa na siasa, na vyama vya siasa vipo kwa sababu ya kuleta maendeleo, maana viongozi wetu wanatokana na siasa. Kwa hiyo, kwa nini ofisi? Ofisi ni sehemu ambayo maamuzi au shida mbalimbali za kijamii zinatatuliwa. Ndiyo maana sehemu yoyote yenye ofisi bora, maana yake hata viongozi wake wanakuwa na moyo na hali ya kutekeleza majukumu yao inavyotakiwa.
Kwa upande wao wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Bomba Mbili wamemshukuru Bwana Toronto kwa kuanza ujenzi wa ofisi ya kisasa katika kata hiyo, ikiwa ni sehemu ya kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru sana huyu ndugu yetu Amandus Tembo kwa hiki ambacho anakifanya. Nafikiri hii tunafahamu ni siasa, wamefika watu wengi, wengi wamesema, lakini huyu bwana amesema na kutenda. Mimi nimshukuru sana na nimuombee sana Mwenyezi Mungu ampe uzima ili azidi kufanya hivi. Hapa amefanya Bomba Mbili, amefanya Subira, lakini akaendelee kufanya na kata zingine zote 21 kama yeye alivyoahidi.
Kwa kweli mimi msaada huu nimeupokea kwa moyo mzuri kabisa na kwa upendo, kwa kuwa tuliahidiwa na viongozi wengi wakati fulani toka mwaka 2005 mimi niko kwenye ofisi hizi naahidiwa tutajengewa, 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 lakini miaka inakwenda mpaka hivi leo. Kitu kilichokuja kunishangaza, huyu katoa ahadi kati ya mwezi mmoja, lakini leo hii mambo yameanza. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana.
Moja ya ofisi bora na ya kisasa imejengwa katika tawi la Liwena kata ya Subira na imejengwa na Bwana Mandus Tembo maarufu kama Toronto, ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hilo wamemshukuru Bwana Toronto kwa kufanikisha ujenzi huo.
Shukuru kwa kupata ofisi, hatukutegemea kwa kweli. Ametusababishia yani mwamko mzuri katika Chama cha Mapinduzi, yani amesababisha kuongezeka kwa wanachama wengi na kupata heshima kwenye tawi letu, na viongozi wetu pia wamepata sifa nzuri. Tunamshukuru mdau wetu kwa maendeleo aliyotufanyia.
Sisi tumeipokea kwa furaha hii ofisi. Ni ofisi bora ambayo tumeipata kwenye kata yetu ya Subira, hasa kwenye tawi la Liwena. Tunamshukuru Mheshimiwa mdau wetu wa maendeleo kwa kutuletea ofisi hii.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.